Kama kawaida yetu sisi ni kazi yetu kukaribisha sana wewe, au sio, msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Online TV, au sio? Na pia tukushukuru wewe kwa kuweza kutuchagua kama kituo pekee cha burudani ambacho zile exclusive zote unaweza kuzipata kipande hii hapa, au sio bana? Hii ndio ile guta ya baba Ambles kijiji, au sio? Romiaz hapa baba, au sio? Nikurudishe nyuma kidogo kama utakuwa unamjua kijana mmoja, au sio? Mmoja kati ya sauti ambazo zilisikika, au sio, kwenye ngoma za masikio yetu, au sio, tarehe 25, au sio, mwezi wa 12 mwaka 2015 ikaweza kumsababisha msanii Rajab Abdul aka Harmonize, au sio, kuweza kujichora tattoo na kuweza kuikumbuka sana hiyo siku ambayo aliweza kudondosha wino, au sio, na sauti yake kwa mara ya kwanza ilisikika kwenye ngoma inayoitwa Aiyola, au sio, sauti kutokea street, au sio. Harmonize bana, ambaye kwa sasa hivi anajiita Konde Boy, bana, au sio? Konde Boy bana, kuna issues ambazo tayari watu wengi wanakuwa wanazijua za kuhusisha mwana issues ambazo zilikuwa zimeanza muda mrefu mwana, usio, baada ya msanii Harmonize kupunguza ukaribu na lebo yake, au sio, aliyokuwa akifanya nayo kazi, lebo ya WCB Wasafi ambayo CEO wake, au sio, ni Diamond Platnumz. Lakini pia pale kuna manager kama, au sio, kuna manager kama Mkubwa Fella, au sio, kuna manager kama Babtale, au sio, kuna manager kama Sallam SK, kuna kina Ricardo Momo, au sio. Pia alishakuwa na yeye pia na meneja wake mwenyewe anaitwa Mr Puaz, au sio. Lakini pale kila msanii anakuwa ana meneja wake binafsi mbali na CEO, au sio bana. Kwa hiyo Harmonize baada ya ukaribu wake yeye na pamoja na Wasafi, au sio, baada ya kuanza kupungua, au sio, watu walianza kuweka doubt na kuanza kujiuliza kwamba vipi bana, au sio. Na yeye mwenyewe kama nitakurudisha nyuma kidogo, utakumbuka alilalamika kwenye nyimbo ya Never Give Up, akasema watu wengine wanasema mara Hamo anavimba, au sio. Imekuwa ni malalamishi ya watu kibao sana kuelekea kwa mshikaji kwamba jamani, mtu fulani hivi ambaye anavimba sana, au sio, yani anavimba anajipa ujiko ambao design kama bado mpaka sasa hivi hajaweza kufikia. Harmonize Konde Boy, au sio, sauti kutokea kitaa, au sio bana, ameweza kujitengenezea brand yake moja kubwa sana ndani na nje ya nchi, au sio. Lakini pia tunachojua ni kwamba Harmonize bila Diamond, bila ile timu ya Wasafi itakuwa ni ngumu sana, au sio, kwa sababu toka amepunguza ukaribu na WCB na story za wewe kuweza kutoka WCB baada ya kuanza kusambaa, au sio, tulianza kuona pia baadhi ya vitu vyake vimeanza kudrop. Umeona kama nyimbo alikuwa akiachia nyimbo ndani ya siku mbili, siku moja, au ni sio, unaweza kwa nyimbo ikagonga, au sio, viewers 1 million, au sio bana, alikuwa kivimba sana. Na hii ilikuwa inatokana kama ujui, au sio, ilikuwa inatokana na ule ukaribu wa watu. Unajua Wasafi bana ni watu fulani hivi ambao wako wengi sana, au sio. Kwa hiyo kila mtu endapo ataposti ile ngoma, atafanya nini, huyu atashare, huyu ataweka wapi wapi, popote, au sio, inaweza ikakuletea mafanikio makubwa sana, na wenyewe ndo waliweza kufanikiwa kumjenga Konde Boy, au sio bana. Lakini pia alikuwa ni msanii ambaye Diamond alikuwa anamuappreciate sana, umeona, yani Simba alikuwa anamuappreciate kinoma noma, au sio. Na kama utakumbuka utani wao kwenye comment kwamba Diamond anamwambia Harmonize kwamba ukiwa mkubwa natamani kuwa kama wewe, au sio bana. Lakini pia vitu kibao, au sio, tunaona kabisa walikuwa na ukaribu mkubwa Harmonize na Diamond, lakini Diamond alikuwa hana ukaribu sana na wasanii wengine, umeona, mbali Harmonize. Hili swali pia lisha kuulizwa, au sio, Rayvanny Vanny Boy. Lakini pia Rayvanny aliweza kunyoosha na kusema kwamba sio kwamba kila mtu yeye unakuta anapenda tu labda kuzurura, kutembea kwenye media, kufanya hiki kufanya hiki. Kila mtu WCB waga na mapenzi yake, au sio? Ndio maana kuna watu wengine unaweza kukutana na mood ya kutoka, mwingine na mood ya kulala, au sio? Hilo swali aliulizwa, au sio, Rayvanny Vanny Boy, lakini pia ndo akaweza kulinyoosha design kama hivyo. Lakini pia sauti ya Harmonize kutokea kitaa pia umeona, pia tuliweza kufanikiwa pia kupata habari, au sio, juzi juzi kwamba Harmonize endapo atatoka WCB Wasafi ana uwezo wa kupoteza vitu vifuatavyo. Cha kwanza, ana uwezo wa kupoteza, au sio, jina lake, umeona, au sio, kwa sababu kama utakuwa pia umekumbuka vizuri, Harmonize jina lake kwa mara ya kwanza kabisa liliweza kutokea WCB Wasafi, au sio, ndio kwa mara ya kwanza tunamfahamu Harmonize, au sio, aliweza kutambulishwa na Diamond, au sio, pale kipande cha Dar Live, au sio. Lakini pia mbali na kuliacha jina lake, au sio, pia anatakiwa, umeona, kuacha YouTube account yake, umeona, ambayo ilitengenezwa na kufanyiwa promotion kubwa, au sio, na WCB Wasafi, ambako ameweza kuingia kwenye rekodi ya wasanii bora au sio, Afrika wanne wenye subscribers 1 million kuendelea, ambako akiwepo wa kwanza ni Diamond ana subscribers kama milioni 2 na mbeleni huko, au sio? Pia kuna mtu kama Davido, kuna mtu kama Yemi Alade, lakini pia sasa hivi kuna mtu ameingia kwenye record nyingine ambayo ni Harmonize, au sio? Harmonize naye ameweza kuingia kwenye record, au sio? Lakini pia Harmonize kipindi aliposti tuzo mbili, ambayo ya kwanza ilikuwa ni ile ya subscribers 100,000, lakini pia aliweza kuposti nyingine kabisa, au sio, ilikuwa ni ile ina subscribers milioni 1, lakini pia aliweza kumsifia sana Diamond Platnumz. Lakini inaonekana kipindi anamsifia Diamond Platnumz ni kipindi ambacho tayari walikuwa hawana ukaribu fulani mkubwa, au sio? Ndio sababu mwana Diamond alishindwa ku appreciate kitu kama hicho, au sio? Lakini pia ile pia kucomment Diamond sana kwa Harmonize imepungua hicho kitu, au sio? Yani hicho kitu kimepungua sana. Lakini pia Harmonize anaweza, au sio, akaenda akacomment kwenye page ya Diamond, Diamond asi reply chochote, au sio? Hiyo ndo hali kwa sasa ambako imefika. Kwa hiyo Harmonize anaweza akahofiwa kupoteza hivyo vitu vitatu. Cha kwanza ni jina la Harmonize, cha pili, au sio, ni YouTube account yake, lakini cha tatu ni Instagram account yake. Harmonize ana uwezo wa kuipoteza. Kama nitakuwa nakukumbusha msanii mmoja kutokea Nigeria anaitwa Chris Daniel, au sio? Chris Daniel bana, yeye alikuwa anafanya kazi na record label, lakini pia awali alivyoondoka kwa beef, au sio, ile record label ikamshtaki na kuweza kudai jina lake, na ndio maana mpaka sasa hivi anaitwa Kizz Daniel baada ya Kiss Daniel, au sio bana? Kwa hiyo hicho kitu ndio kinaweza labda kikamtokea Harmonize, umeona, kwa namna moja ama nyingine inaweza kikamkost. Lakini pia tukinote kauli ya manager official kutokea WCB, au sio, Salam SK, au sio bana? Sallam SK juzi alikuwa anahojiwa, au sio, kwenye kipindi fulani hivi, lakini pia aliweza kunyoosha na kusema kwamba Harmonize, au sio, ameandika barua, umeona, na ameomba kuterminate mkataba. Kwa hiyo ana kila haki ya kuweza kukubaliwa kuterminate yule mkataba, umeona, kwa sababu ameomba atalipa, atafanya kila kitu, kwa sababu endapo, umeona, tumesaini mkataba, mmoja kati ya watu ambao anakuwa anaweza akavunja ule mkataba ni mtu ambaye mimi mfano anavunja mimi mkataba, lazima mimi ndo nilipwe, umeona kitu kama hicho, umeona. Kwa hiyo mtu kama Harmonize anaweza kuwalipa WCB, umeona, Wasafi, umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo yeye Sallam SK aliweza kunyoosha kitu kama hicho na kusema kwamba Harmonize ameandika barua ni kwa heshima na kuipeleka ofisini, au sio? Kwa sababu tayari anahisi kwamba yeye anaweza kawa na yeye akaenda akatengeneza brand yake nyingine, lakini pia ile brand nyingine itakuwa pia ni sifa pia kwa Diamond baada ya kuitengeneza brand kubwa sana. Wenyewe wanasema kwamba anaweza akatisha na kinyago, au sio, alichokichonga mwenyewe. Lakini pia nikukumbushe story nyingine, au sio, ambazo zilikuwa zikiendelea ni kwamba ye Harmonize, au sio, yeye hajaondoka WCB, bali ni kwamba ameenda pembeni kutengeneza na yeye, umeona, ile brand yake na watu wake wengine kwa ajili ya kuweza kumpoteza Alikiba kwenye game, badala ile Diamond na Alikiba, umeona, iwe ni Diamond na Harmonize, au sio bana? Hiyo ndo story ambazo zilikuwa zikihisiwa. Kwa hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo Harmonize anahofiwa sana endapo atatoka WCB Wasafi, umeona, hivyo vitu ataweza kuvipoteza. Lakini pia nikukumbusha kidogo kwamba tunaona kabisa kwamba Harmonize, au sio, endapo atapoteza jina lake atakuwa anaitwa nani? Atakuwa anaitwa Konde Boy, au sio bana? Kwa sababu tumeona siku za karibuni ameweza sana, aliweza labda maybe kuhisi hicho kitu kinaweza kikamtokea, kwa hiyo amezidi kuibrand Konde Boy, amezidi kuipa Konde Boy, umeona, yani amezidi kuifanyia promotion kubwa Konde Boy na watu waweze kulifahamu jina vizuri la Konde Boy, au sio bana? Ripoti yako Romy kutokea Nyundo TV. Tunashukuru Mungu sana wewe kwa kuweza kutuchagua, au sio, kama kituo pekee cha burudani ambacho kinaweza kukupa zile info za kutosha sana, au sio? Fanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment, ili mradi uweze kupata zile taarifa pindi tu ambako tunakuwa tunaza sport. Pia usisahau kushare hapo, e bana, au sio? Right now hii inayosikiliza right now ni Nyundo TV.